Baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo. Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa. Labda Malecela na Mheshimiwa Spika hapa kama anataka. Lakini na uhakika na yeye atataka azikwe. Mwingine Mvumi, mwingine atataka ajengwe azikwe Kongwa.
Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu nikatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hata litumia lote lile eneo nikawarudishia.